Ujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Serikali ya Marekani inakabiliwa na wakati mgumu juu ya sera yake barani Afrika baada ya kuamriwa kuondoa zaidi ya wanajeshi wake 1000 kutoka Niger na kupoteza ufikiaji wa kituo muhimu cha ndege zisizo na rubani, wakazi wa Washington wameambia jarida la Politico. Marekani ilithibitisha wiki iliyopita kwamba inapanga kujiondoa kwa utaratibu kutoka Niger. Serikali ya mpito ya taifa hilo la Afrika Magharibi, ambayo hapo awali iliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa kwa mtindo kama huo, imechagua ushirikiano wa kiusalama na Urusi. Nchi jirani ya Chadi pia imeripotiwa kuwataka Wamarekani kuondoka kama sehemu ya mabadiliko makubwa ya kikanda kutoka kwa nguvu wa Magharibi katika bara la Afrika. Wakizungumza na jarida la Politico, maafisa wa Marekani ambao hawakutaka kutajwa majina yao walidai kuwa vuguvugu la sasa la mataifa Afrika dhidi ya Marekani ni kwa ajili ya kulazimishwa mambo yasiyo ya itikadi yao. Mara kadhaa Washington imekuwa ikitoa misaada kwa masharti ya mageuzi ya kidemokrasia na matakwa mengine ambayo baadhi ya viongozi wa Afrika wameyapinga, wakisema kwamba Marekani inapuuza masuala sawa na washirika katika sehemu nyingine za dunia, kulingana na ripoti hiyo iliyotolewa Jumatatu. Serikali nyingi za Afrika hawataki kabisa kuambiwa cha kufanya, chanzo hicho kilisema. Kuna historia ndefu ya nchi za magharibi kuambia nchi za Afrika jinsi ya kutawala na hatimaye wanasema inatosha kwa siri. Maafisa hao wa Marekani walizidi kupasua mbarika na kudai kuwa ubaba wa Marekani umeleta changamoto katika demokrasia na sasa inapuuzwa na Afrika na inadumisha uhusiano na China na Urusi. Hofu ni sawa, tutaondoka na Urusi itaingia, chanzo hicho kilisema. Je, tutakuwa mshirika mzuri ikiwa tutaondoka wakati ambao wapo hatarini zaidi? Politico ilisema. Moscow na Beijing zimekosoa kile kinachoitwa utaratibu wa msingi wa sheria unaokuzwa na Marekani na kuutaja kama kivuli cha sera za ukoloni mamboleo. Wakati hayo wakijiri, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema msaada wa Marekani wa dola bilioni 61 kwa Kiev utaleta tofauti ndogo sana katika uwanja wa vita. Baraza la Wawakilishi la Marekani liliidhinisha kifungu cha msaada wa kigeni cha dola bilioni 95, karibu theluthi mbili ya hizo zikienda Ukraine. Ikulu ya Urusi Kremlin hata hivyo haionekani kuwa na wasiwasi hata kidogo juu ya msaada huo. Kimsingi hii haitobadilisha hali kwenye uwanja wa vita. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari akiashiria maendeleo thabiti ya Urusi kwenye mstari wa mbele wa vita. Peskov amesema mwenendo wa mzozo wa Ukraine kwa sasa uko wazi kwa kila mtu na pesa na silaha ambazo Amerika inatenga kwa Ukraine haitosababisha mabadiliko katika hali iliyopo sasa, bali itasababisha hasara mpya kati ya Ukraine, ikiwemo kuuawa na kupata hasara kubwa zaidi. Peskov alibainisha kuwa msaada huo hautabadilisha chochote, kwani sehemu kubwa ya fedha zinazotolewa zinasalia Marekani kwa hisa na katika maduka ya silaha. Wakati hayo yakijiri, raia watatu wa Ujerumani wamekamatwa kwa tuhuma za kufanya ujasusi kwa ajili ya China. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ilisema mamlaka zinadai kuwa na ushahidi wa mshukiwa kuiba teknolojia ya Ujerumani na kuipeleka Beijing kinyume na sheria ya biashara ya kigeni. Mahakama ya Shirikisho ya Urusi, chombo cha juu zaidi cha mahakama ya Ujerumani, kilitoa vibali vya kukamatwa kwa watu watatu waliotambuliwa kama Thomas R, Henning F na Ina F Jumatano iliyopita na makazi yao kuzidi kupekuliwa na vyombo vya upelelezi. Thomas R anadaiwa kuwa wakala wa mfanyakazi wa Wizara ya Usalama wa Kigeni wa China MSS, akitaka kupata taarifa kuhusu teknolojia za ubunifu wa Ujerumani ambazo zingeweza kutumika jeshini. Makachero amedai kuwa jamaa huyo aliwasiliana na wanandoa Heng F na Ina F ambao waliendesha kampuni huko Dorfen iliyokuwa kituo cha mawasiliano na watu kutoka sekta utafiti na maendeleo Ujerumani. China imekanusha vikali madai ya kufanya shughuli za ujasusi dhidi ya Ujerumani katika taarifa yake ikisema, tunatoa wito kwa serikali ya Ujerumani kuacha kutumia tuhuma za ujasusi ili kudanganya siasa ya China na kuichafua China kimataifa, ubalozi wa China nchini Ujerumani uliambia shirika la habari la Xinhua. Na kwingineko, chama cha Indian National Congress ambacho ndicho kikubwa zaidi cha upinzani nchini India kimewasilisha ombi kwa tume ya uchaguzi kikitaka kuchukuliwa hatua dhidi ya waziri mkuu wa India Narendra Modi kwa kutoa matamshi ambayo Congress imesema hayakubaliki kabisa dhidi ya Waislamu nchini humo na anakiuka sheria za uchaguzi. Hiyo ni baada ya Narendra Modi ambaye anapigania kushinda muhula watatu mfululizo kuwataja Waislamu kuwa ni wahamiaji katika nchi ya India wakati wa hotuba yake iliyoitoa katika mojawapo ya kampeni zake za uchaguzi Jumapili iliyopita, ambayo yamekosolewa na makundi ya upinzani. Chama cha Wahindu cha Bharatiya cha Janata kinawashambulia Waislamu kwa viwango vya juu na kueleza hofu kwamba idadi ya Waislamu nchini India itazidi ya Wahindi walio wengi kwa sasa. Idadi ya Waislamu nchini India inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 200, jambo ambalo linaifanya kuwa nchi ya tatu yenye Waislamu wengi duniani. Kiongozi wa chama cha Indian National Congress Abhishek Manu Singhvi amesema kauli ya Modi haikubaliki kabisa na inakiuka vifungu vya sheria ambavyo vinawakataza wagombea kuwahamasisha raia kupiga kura na kutokupiga kura kwa mtu yoyote kwa msingi wa dini, kundi la kijamii au ishara kidini. Serikali ya India inaongozwa na Narendra Modi imekuwa ikilaumiwa mara kadhaa kwa kutekeleza sera ya kibaguzi dhidi ya Uislamu na mashirika ya kiraia, makundi ya upinzani na baadhi ya nchi za kigeni zikielezea wasiwasi wao kuhusu maamuzi ambayo yanasemwa na kuchochewa na chama cha Bharatiya Janata cha Waziri Mkuu Narendra Modi. Na kwingineko ni kuwa waziri wa mambo ya nje wa Irani amekosoa uamuzi wa Umoja wa Ulaya ukiwekea Irani vikwazo vilivyo kinyume cha sheria, akisema kuwa watu wa Ulaya hawapaswi kufuata ushauri wa Marekani na kuridhisha utawala wa Israel. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Hussein Amir Abdullahiani ameandika katika ukurasa wake wa X kwamba Umoja wa Ulaya unaharakia kuweka vikwazo dhidi ya Iran kwa sababu tu jamhuri hiyo ya Kiislamu imetumia haki yake ya kujilinda dhidi ya uchokozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel. Akielezea masikitiko yake juu ya uamuzi wa Umoja wa Ulaya kuiwekea Iran vikwazo vipya, Amir Abdullahiani ameongeza kuwa wakati utawala wa Israel ukiendelea kufanya mauaji dhidi ya Wapalestina kwa kufanya jinai za kivita na mashambulizi ya makombora, Umoja wa Ulaya umetosheka kutoa jibu la maneno matupu wakati ulitakiwa kuwajibika na kuchukua hatua za kivitendo dhidi ya utawala wa Israel. Mkuu wa sera ya mambo ya kigeni Umoja wa Ulaya Joseph Borrell hiyo Jumatatu alitangaza uamuzi wa Umoja wa Ulaya wa kupanua vikwazo dhidi ya miradi ya kutengeneza ndege zisizo na rubani ya Iran na kusema kuwa mawaziri wa mambo ya kigeni wa umoja huo wamekubali kupanua zaidi vikwazo dhidi ya Iran katika uwanja wa ulinzi. Israel Katz, waziri wa mashauri ya kigeni wa Israel, amekaribisha hatua hiyo Umoja wa Ulaya na kudai kuwa huo ni uamuzi muhimu wa kutuma ujumbe kwa Iran kwamba hauwezi kudhoofisha utulivu wa eneo la magharibi mwa Asia. Makubaliano ya nchi wanachama Umoja wa Ulaya ya kuiwekea vikwazo Iran yanakuja wakati utawala wa Israeli ukiendelea na kampeni yake ya kijeshi huko Gaza, ambapo mpaka sasa takribani watu 33,000 wameuawa. Na huu ndio mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashid.